Mtu mbili in the building. I miss Gardner kiukweli.
Acha.
Popote pale ulipo brother, nakumisi kusikia sauti yako.
Jamani. Jamani, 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 jamani.
Lakini najua kila kitu kinaenda sawa kule Rombo ambapo uko.
Yes,
Sawa. Katika za moto moto sehemu ya pili kuna mama mmoja ambaye amefahamika kwa jina la Jalina Chitanda. Ana kama umri wa miaka 65, ambaye ni mkazi wa kijiji cha Nandagala B, wilayani Ruangwa mkoani Lindi. Amemwomba mkuu wa wilaya hiyo Hashim Mgandilwa kutatua kero ya wao kama wazazi wanapowapeleka watoto wao polisi wasitakiwe kutoa ushahidi na kusimama kitunduni, aka mahakamani.
Ndio. Ndio. Mahakamani hao wanaita kitunduni.
Mahakamani.
Au labda ni wewe umeitengeneza.
Tuseme mahakamani.
Hiyo haikuwepo hiyo.
Brother, mahakamani. Yaani kwa sababu wao wamempeleka mtoto pale, yaani wasitakiwe kwenda kutoa ushahidi wala kusimama mahakamani. Kwa kile ambacho amekielezea kuwa kwa kuwa yeye ameshamzaa ule mtoto, basi hakuna sababu ya kutokuaminika.
Ndio. Haya ni kwamba akisema kwamba huyu ni mwizi.
Ehe, mtoto wangu mwenyewe mwizi.
Kwamba huyu ni mwizi. Kwa hiyo tumchukue mtoto tumfunge.
Tunipeleke mimi pale mahakamani nikatoa ushahidi. Natoa ushahidi wa vipi wakati huyu ni mtoto wangu mimi mwenyewe ananiuma, nafikiri mimi nitamleta hapa kwenda kumfunga.
Acha. Kweli.
Wewe ndio una uchungu kuliko mimi.
Ndio mama anasema hivi.
Unipandishe kwa nini niende nikatoa ushahidi? Ndio mama anasema hivyo. Yeye mama anasema mtoto wake huyo katenda kosa ambalo linapaswa kuadhibiwa moja kwa moja.
Apelekwe mahakamani.
Yaani mimi nikaleta polisi nendeni mkamfunge.
Yaani
Na nyinyi mkamfunge kwa sababu tumsikilize mama.
kwa kosa gani alilofanya?
Kosa lipi hilo?
Mama!
Mimi hapa nina kero.
Ndio.
Kero yangu ni hivi, sisi wazazi tunazaa watoto. Watoto tumezaa wengine jeuri, wanakunywa pombe huko, wanakuja kukujeuria wewe, wanavunja vunja vyombo ndani mle nini na nini na nini. Ukichoka wewe mzazi, unachofanya kwamba twende nikakuweke sehemu, ukajiulize sehemu hiyo, ukirudi labda utakuwa na adabu. Lakini nikisubutu mimi kufanya hivyo, kule ninachoambiwa kwamba nifungue jalada kumfungulia yule mtoto, nisimame kitunduni nizungumze na yule mtoto, ina maana mimi sina ushahidi tosha wa mtoto yule, wakati yule mtoto mimi ndio niliyemzaa. Kwa nini mimi nisimame kitunduni nizungumze na yule mtoto wakati mimi ndio mzazi? Mimi mzazi najua huyu mtoto amefanya hili baya, nikamweke sehemu ile wakamuonye, eti naambiwa nisimame kitunduni na yule mtoto, inakuja alafu hapo niwatafute mashahidi, wakati mshahidi ndio mimi niliyezaa.
Jamani.
Mama mtoto. Kabla kusimama kitunduni mama mtoto bwana.
Enda kusimama kitunduni wakati mtoto amemzaa mwenyewe.
Maana unakuwa ile umepeleka kama kesi pale. Na tena kama mtoto amevuka miaka 18, yani na umemshtaki.
Kwamba umemshindwa.
Wewe umefungua kesi, kwa lazima ifuate taratibu zote, uchunguzi ufanyike kwa ajili ya haki ya mshtakiwa.
Sasa ndo hapo unanichunguzaje wewe wakati mimi ndo mama yake?
Sasa hii mahakama sio ya mzazi.
Ndio tunarudi kwenye haki sasa.
Yani kama mnataka hukumu kiuzazi uzazi, yani kimama mama kibaba baba.
Hukumuni kwenye familia
Kwenye familia huku lazima yani kabla ya kumtia kabatini yule mtoto.
ifuate sheria. Lazima yani uchunguzi ufanyike, shahidi wawepo.
Tutafuatilia, lazima tufuatilie. Lazima na mama utasimama kitunduni.
Kono naona mimi nasema uongo.
Utasimama kitunduni nakwambia.
Mimi nasema uongo. Kwa nini nisimame kitunduni?
Mama mtoto.
Mimi ndo nimemzaa na anafanya kosa.
Basi utakaa kitunduni usisimame, lakini utaenda pale.
Kitunduni ndo sitaki. Tumsikilize sasa mkuu wa wilaya ya Ruangwa Hashim Mgandilwa, yeye anasemaje?
Sasa ni utaratibu tu huo wa kisheria. Yaani kama ingekuwa unaamua tu, yani leo mimi nimeamua kwa huyu kwa vile ni msaidizi wangu nimpeleke ndani na wamfunge pasipo hata yeye kumsikiliza, naamini kuna watu wengi wangekuwa wanaonewa, na ndio maana kuna utaratibu huo, lazima upeleke shahidi, shahidi naye athibitishe. Kwa kuwa mama sio kigezo. Kuna mama wanaua watoto zao, si ndivyo?
Kweli.
Na kuna watoto wanaua mama zao, na kuna wababa wanaua wake zao, na kuna wamama wanaua waume zao.
Ndio.
Kwa hiyo yote yapo. Swala la ushahidi halikwepeki. Kwa hiyo ukitakiwa kwenda, nenda katoa ushahidi, na mwisho wa siku peleka mashahidi. Ikithibitika pasipokuwa na shaka kuwa alitenda hilo kosa, atahukumiwa kwa mujibu wa sheria.
Basi.
Au kama unataka kumnyosha, mimi nakumbuka rafiki yangu nilisoma naye O level. So yeye alikuwa mtundu, anaitwa Ismail Matimbwa. Na jina lake anaitwa Ismail Matimbwa, lakini alikuwa anagonga ung'enge mmoja matata sana. Huwezi amini, anakwambia anaitwa Ismail Matimbwa, afu anaongea Kiingereza kile unaweza ukakataa. Ndugu yake naye kwa msumbufu msumbufu hivi. Kwa hiyo mzazi alichokifanya alienda kwenye kituo, akasema mimi nataka kidogo tumnyoshe. Kwa hiyo dogo yule akachukuliwa. Kwa hiyo akajua yenye mbinu alizozifanya, yani kaingizwa kwenye chumba kimoja. Baadaye dogo alivyotoka kunyoka, alivyokuwa anaelezea washikaji zake kwamba ameingia kwenye chumba kina giza hivi. Sasa unajua kuingia kwenye giza hivi chumba, unajua unahisi kwamba hakuna mtu au hakuna kitu. Alafu tena umepelekwa sehemu kama ile. Kwa hiyo akawa anasogea kidogo hapa ajiegeze basi bongo mkofi kwanza. Waya!
Hamuoni mtu.
Haoni mtu, kuna huku kingine tena. Huku na huku NKASI. He, bwana. Kanyoka.